Kazi ya sifa ni nini?
What is the purpose of praise?
Kwanza ni kuambia kwamba sifa ni chombo,
Now let me tell you that praise is an
yani instrument ya urejesho wakati wa shida, wakati wa tabu.
instrument. That an instrument is praise is an instrument of ease during a time of problems.
Jana nilikuwa na kazi hapo ya kwamba wakati uko kwenye shida,
Yesterday I was talking about that when you are in a problem,
najua kwamba sana uko kwenye shida alafu unasifu, unakuwa tu na furaha, unacheka.
I know that it is very hard to praise and to be happy and to have laughter when you're going through a problem.
Lakini ukijua siri ambayo inafichwa ndani ya sifa,
But know the secret that is hidden within praise.
wakati umepoteza vitu, wakati unasikia huzuni ya kupita kipimo,
You have lost things. When you feel a big degree of sorrow,
hata kama kwenye midomo yako unaweza shindwa kuimba na kusema maneno ya sifa,
even you may fail to speak or to sing the praises with your mouth.
lakini ndani ya moyo wako jua tu kuita Mungu kwamba unamsifu tu ndani ya moyo wako.
But learn to praise the Lord within you.
Inarejesha furaha, inarejesha vitu ambavyo vilipotea.
It brings ease and brings you happiness even when you've lost things.
Tunasoma Zaburi ya 9,
We are reading from the 9th Psalm,
sura yake ya 2 na ya 3.
Psalms 9, verses 2 and 3.
Biblia inasema, nitamwimbia Bwana kwa moyo wangu wote, nitaisimulia matendo yake yote ya ajabu. Nitafurahi na kushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Amen.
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 Kazi ya kwanza ya sifa.
The very first role of praise.
Sifa ni chanzo cha furaha.
Praise is a beginning of happiness.
Yaani chemchemu ya furaha
That it is a beginning of happiness.
inatoka ndani ya sifa.
That happiness comes from praise.
Daudi wakati anaandika huu mstari
When David wrote this verse,
alikuwa kwenye fulani cha huzuni.
he was in a particular phase of sorrow.
Alikuwa kwenye kipindi fulani anajikuta kabisa kama vile wanamuonea.
He was in a particular phase when he was feeling demeaning.
Lakini katikati ya ile shida ambazo alikuwa anapitia,
But even within those problems that he was passing through upon his head,
lakini alijua kwamba furaha yake haitatoka kwamba kwa washauri wake wanamshauri fanya hivi.
but he knew that his happiness is not going to come from the people, from his advisors who tell him do this or do that.
Alijua kwamba furaha yake haitatoka sababu iko na pesa, sababu iko na kila kitu. No.
He knew that his happiness was not going to come from the wealth that he had.
Alijua kwamba furaha yake itatoka tu katika sifa ambazo atazirudishia Mungu.
He knew that his happiness was going to come from the praise that he was going to give to God.
Ndio maana anasema nitafurahia na kushangilia wewe tu,
That is why he says that I will be glad and I will praise you, that I will sing your name.
nitaliimba jina lako. Daudi alisahau matatizo yake.
David forgot his problems.
Akasema hata kama nina matatizo lakini nitafurahia
He said, much as I have problems, but I will be glad.
na nitashangilia jina la Bwana.
And I will be glad in the name of God.
Na automatic wakati alikuwa anasikia huzuni, furaha ilikuwa inarudi kwenye maisha yake.
And automatically, whenever he was feeling sorrow, whenever he praised, happiness came back to his life.
Jifunze kumsifu Mungu wakati uko kwenye shida.
Learn how to praise God even when you are amidst problems.
Ni chombo kenye nguvu sana ya kurudisha furaha katika maisha yako.
Praise is a great instrument that can bring happiness back into your life.
Bwana, kwenye ndoa yako ukisikia furaha imepotea, wewe ingia tu kwenye hali ya sifa.
Happiness back into your life. If you feel that
Play nyimbo za sifa pale, utaona furaha ya Mungu itarudi.
there is no more happiness in your marriage, play songs of praise. You'll feel happiness coming back.
Kwenye kazi yako hakuna furaha, huyauzisha tangu asubuhi.
Even at work, even if you're not happy and you've not sold anything since morning,
Weka ekutere kwenye masikio yako, imba tu, weka play nyimbo za sifa.
put headsets in your ear and start singing.
Roho yako una connect na hizo nyimbo.
Let your heart connect to the songs that you're listening to.
Furaha, utaona tu clear atatokea pale, atatokea tu pale ananunua.
You will see a client coming from somewhere and buying from you.
Na furaha itaingia ndani ya moyo wako.
And then you will have a level of happiness filling your heart.
Haleluya.
Amen.
Furaha ya Bwana iwe sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo.
May the happiness of the Lord be upon you in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Kitu cha tatu ni namna nzuri ya kuanza siku.
The third thing, it is a very good way of starting your day.
Yaani namna nzuri ya kuanza siku wakati unaamka ile asubuhi.
It is a very good way of starting your day when you wake up in the morning.
Nilikuwa nasema kwenye clip moja kwenye social network
I was talking about a particular clip on social media
kwamba tuache tabia ya kuamka tu unaposhtuka kwenye usingizi, wewe ya kwanza telefoni.
that we should stop that behavior of waking up and the first thing you do is grab your phone.
Ni tabia mbaya.
It is a very bad habit.
Yaani kitu cha kwanza ambayo unatakiwa uanze nayo siku
That means the first thing that you're supposed to start your day with is to call upon the name of Jesus and say, thank you, Jesus.
ni kuita jina la Yesu, ni kusema asante Yesu. Unaanza na nyimbo ya sifa au na maneno ya sifa Tu kumwambia Yesu asante sababu umeniamsha.
You start with a song of praise Or with words of praise to just say, Jesus, thank you that I'm awake.
Asante sababu usiku huu, yani na hivi ninavyoamka kuna watu wamekufa usiku.
That thank you, Jesus, because there is a lot of people that have not been able to wake up today.
Lakini mimi umeniamsha asubuhi ya leo.
But for me, you have woken me up this morning.
Ninakushukuru.
I thank you.
Unashukuru Yesu.
Then you start thanking Jesus.
Nimekuambia kwamba sifa zinashusha presence ya Mungu.
I'm telling you that praises bring down the presence of God.
Wakati umeanza siku na maombi na shukrani kwa Mungu na sifa kwa Mungu,
When you start a day with praises and worship to the Lord,
automatic siku yako nzima uko katika presence ya Mungu.
automatically you'll spend the rest of your day in the presence of God.
Tunashindwaga vitu vingine katikati ya siku
We always fail other things within the day because we start our days badly.
sababu tulianza siku vibaya. Unakosa vitu ambavyo ulihitaji, ushapanga plani zako, lakini sababu ulianza vibaya bila presence ya Mungu.
You fail to get the things that you had planned to get just because you started the day at a bad note without the presence of God.
Jifunze sana kuanza siku na sifa.
Learn to start your day with praise.
Utaona namna ambavyo presence ya Mungu itakusindikiza.
You will see how the presence of God shall be with you.
Ndio maana Daudi anasema hivi kwenye Zaburi ya 17 mstari wa 15.
And that is why David says in Psalm 17:15,
Anasema, bali mimi nikatazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe na sura yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema ninapoamka
He says that when I wake up,
nisishibe na mahabari za mitandao.
that I may not be filled up with things from social media.
Usianze kushibisha esprit yako na kusoma manews za magazeti.
Do not fill your spirit with reading news from newspapers.
Usishibishe esprit yako na mahabari za familia. Wewe unaanza kwanza, mmeamka kule namna gani? Mgonjwa ameamka namna gani? No.
Do not begin your day with finding out news about your family. Oh, how have you guys woken up? How is the sick person?
Yani lisha esprit yako asubuhi na sura ya Bwana na sifa za Bwana.
Fill your spirit in the morning with the face of God, with the praises of God.
Hii yani hapa esprit yako ikisha shiba na presence ya Mungu, siku yako nzima itatawaliwa na hiyo presence.
Now, when your spirit is filled with the presence of God in the morning, your entire day will be filled with that presence.
Mungu akusaidie kuanzia unapoamka kesho asubuhi.
May God help you that from tomorrow, the moment you wake up,
Acha tabia ya kuamkia kwenye simu.
stop the habit of waking up and grabbing your phone.
Lakini jambo la kwanza, piga magoti, mshukuru Mungu. Sema tu asante Mungu kuniamsha.
The very first thing that you're going to do, just first kneel down and praise God.
Na umkaribishe katika programu zako za siku.
And then welcome him into your programs for the day.
Utaona mafanikio.
You will see great things.
Ile ni kazi ya sifa.
That is the work of praise.
Chombo cha kuanza siku.
It is an instrument to start your day with.
Sifa ni funguo ya deliverance.
Praise. Praise is a key of deliverance.
Deliverance, vitu ambavyo vimefungwa kwenye maisha yako,
Things that have been locked up in your life.
vitu ambavyo vimekwama kwenye maisha yako, nikuambie wewe msifu Mungu.
Things that have been stuck in your life. I'm telling you, just praise God.
Daudi, hii kitabu ni ya nyimbo.
Psalms, this is Psalms, a book of praise, of songs.
Anasema maneno ya kwenye Zaburi ya 19 mstari wa 14,
In Psalms 19:14.
maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Amen.
Unaona, Daudi wakati anasema haya maneno
You see, when David said these words,
alikuja kugundua kwamba ameomba sana
he realized that he had prayed a lot, but he was not getting answers.
lakini hapati majibu. Amelia sana hapati majibu.
That he had cried a lot, and he wasn't getting answers.
Akasema, Mungu, maneno yangu basi inaweza, yani yapate kibali, mawazo yangu yapate kibali.
He said that let the words of my mouth and my thoughts get acceptance, be favored.
Na Daudi wakati alikuwa anasema haya maneno, alikuwa anasema kwenye nyimbo,
Now, when David was saying these words, he was saying them in a song.
kwenye hali ya sifa,
He was saying them in a song in praise.
na ikafungua mambo ambayo yalikuwa yamefungwa.
And that opened doors that had been locked.
Kitu gani kimefungwa kwenye maisha yako?
What has been locked up in your life?
Ni kazi imefungwa?
Is it your work that's been locked up?
Ni afya imefungwa?
Is it your health?
Ni kitu gani kimefungwa?
What has been locked up?
Sifu Mungu, utaona deliverance namna ambavyo itatokea kwenye maisha yako.
Praise God. And you will see how deliverance will come for you in your life. It is gone.
Presence ya Mungu katika sifa inaleta deliverance ya magonjwa, inaleta uponyaji.
The presence of God that is within praise, it brings deliverance. It brings healing.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mahospitali wakati mwingine wanakatazaga masauti, sauti, msiombe kwa sauti kubwa.
That is why in hospitals, sometimes they refuse. They say, don't pray with loud voices.
Lakini kwa namna nyingine ni njia ya shetani kuzuia watu wasipate uponyaji hospitali.
But in another way, that is the devil trying to make sure that people do not get healing within that hospital.
Yaani mimi nikienda ombea mgonjwa nitaanza tu na nyimbo.
That means for me, whenever I go to pray for someone, I begin with a song.
Hata kama ni hospitali nitaimba tu kwa sauti ndogo basi, lakini sababu ina nguvu sana sifa za Mungu.
Even if it is a hospital, I'll sing with a low voice because there is a lot of power in the praise of God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akupe roho ya sifa, na ile sifa ifungue maisha yako.
May the Lord give you a heart of praise. And may that praise free your life.
Haleluya, kwa jina la Yesu pokea hiyo nguvu.
In Jesus' name, amen.
Kazi nyingine ya sifa
Another role of praise
ni kualika uwepo wa Mungu,
is to welcome the presence of God.
kualika kushusha presence ya Mungu.
To welcome the presence of God.
Daudi anasema hivi kwenye Zaburi ya 22
David said this in Psalms 22.
sura yake ya 3,
Psalms 22 verse 3.
anasema na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Mungu anakaa kwenye sifa,
The Lord sits on praise.
anakaa pale.
He sits on praise.
Yaani ile Biblia inasema kwamba Mungu anakaa mbinguni
The Bible says that the Lord sits in heaven and his feet are here on earth.
na miguu yake iko hapa duniani. Lakini wakati unasifu Mungu, yaani Mungu anashuka yeye mzima na kiti chake anashusha hapa.
But when you praise God, that means God comes fully with his throne and sits with it and sits there.
Anashuka yeye mwenyewe.
He comes himself.
Nikwambie rafiki yangu, jifunze kusifu Mungu katika roho.
Let me tell you, my friend, learn to praise God in spirit.
Utarealize presence ya Mungu katikati ya sifa zako.
You will realize the presence of God that is within praise.
Hata hapa wakati tu wakisema waimbaji ni mtuongoze katika sifa,
Even when they say that our singers come and lead us through praise,
usiimbe sababu ni nyimbo, usicheze au kuimba sababu ni nyimbo ya kuchangamka.
don't sing or start dancing because it is a good song.
Yaani wewe sifu sababu Mungu ni Mungu.
Praise because God is God.
Anaweza acha kushukia matatizo ya wengine, lakini atashuka, utasikia presence yake kwenye maisha yako.
Not everyone may feel him, but you will feel his presence in your life.
Haleluya.
Amen.
Hatutakiwi kuingia kanisani tunatoka kama vile tulivyoingia.
We are not supposed to come to church and live the same way we came in.
No. Kwenye presence ya Mungu tumesifu, alafu tunarudia tu vile vile.
In the presence of God, when we've prayed, we are not supposed to live the same way we came.
Ni ina maana hatukujua kama tunakuja kufanya nini.
If we do, then it means we don't know what we came to do.
Wakati unakuja kanisani, jua kwamba unaenda katika presence ya Mungu.
When you come to church, know that you are going in the presence of God.
Wakati unamsifu, jua kwamba unakaribisha presence yake.
When you praise him, know that you are welcoming his presence.
Na ndio maana wakati tukisifu, yani tunasifu kabla ya mahubiri,
And that is why when we worship before the word,
sio kwamba ndio formula inatakiwa sifa kazi yake ni kutayarisha mhubiri. No.
it's not like that is the formula that praise is supposed to prepare the preacher.
Hiyo sio kazi ya sifa, ile ni programu tu ya ibada tunapangaga hivyo kabla ya kusifu, kabla ya mahubiri tusifu.
That is just the program that we do here, saying, okay, after worshiping, we are going to do this.
Lakini nguvu, yani nguvu tunapoanza hata ibada tunasema kwamba tusimame tumsifu Mungu. Yaani hiyo ndio maombi ya kufungua ibada.
That is the power. That is why in the beginning we begin by saying, let's stand up and praise God.
Ile ina nguvu kuzidi ile maombi oni wakati ya kukemea mapepo, wakati ya kukata kata mishale. No.
That is stronger than all those spiritual warfare that is done.
Sababu kama umeshasifu sasa unakemea pepo gani ambayo Yesu ashashuka, alafu Yesu na pepo watakaa sehemu moja?
Because when we have praised, you are not supposed to even chase the enemy, because that when God has come, you cannot sit in the same place with demons.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tujifunze vitu vingine, tusivifanye tu kikawaida tu tunaanzaga na maombi ya hivi tunaanza. No.
That
Kuwa connected kiroho kabisa.
is why we should not familiarize with the program. You should be connected in the spirit.
Tunaanza tu ibada hapa fire mara moja.
When we start the service, immediately let the fire light.
Na ile inatupunguzia chaji ya kuanza katakata kupigana. Yesu hapa tayari.
Now that reduces the work. We are not going to again start breaking and fighting because Jesus is here.
Haleluya.
Amen.
Karibisha presence ya Mungu kwenye nyumba yako kwa sifa.
Welcome the presence of God in your house through praise.
Mgeni anaingia, wageni wengine wanakujaga na matatizo.
When a guest comes, some guests come with problems.
Anaingia unamwambia karibu.
When he comes and you say you're welcome, let's praise God.
Tumsifu Mungu. Unaomba tu Mungu asante kwa ajili ya mgeni.
You start praying. You just say, oh God, thank you for this guest.
Asante Yesu. Unamwambia tu Yesu asante, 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 asante.
You Say thank you, Jesus, thank you, Jesus.
Tayari Yesu yuko pale, alikuwa na mapepo, alikuwa na mikoshi yake inapotea.
Immediately Jesus is there. Even if he came with demons, the demons go.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Presence ya Mungu.
The presence of God.
Jambo lingine, kazi ya sifa
Another role of praise.
ni silaha ya vita.
It is a weapon of battle.
Vita ya kiroho kama vile ya kimwili.
It is a weapon of warfare in the body and in the spirit.
Haleluya.
Amen.
Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, inaitwa nini?
In the book of Chronicles,
Chronic. Sura yake, jambo ya wakati ya kwanza, sura yake ya 20.
the First Chronicles, verse,
Unasoma mstari wa kwanza mpaka 30.
First Chronicles 20, verse 1 to 30.
Biblia inasema siku moja hivi Josafati akiwa mfalme,
The Bible says that when Jehoshaphat was a king,
mfalme wa Yuda, alishambuliwa na mataifa tatu, nchi tatu zikamshambulia, zikapanga kumshambulia.
when he was the king of Judah, he was attacked by three different nations.
Imagine tu kwa mfano Uganda
Imagine, for example, if it's Uganda,
inashambuliwa na Kenya na Sudan na Congo, tunashambulia Uganda.
being attacked by Congo, Kenya, and Sudan.
Kenya ni kubwa kuliko Uganda, Sudan ni kubwa sana, Congo tena ndio mama yao.
Kenya is bigger than Uganda. Sudan is very big. Now Congo is even their mother.
Alafu tunashambulia sasa Uganda.
Imagine if now we all attack Uganda.
Josafati alijikuta kwenye hiyo hali.
Jehoshaphat found himself in that situation.
Akaita wana wa Israeli, akaita wakuu wa manabii wa nani wote akawaita.
Now he called the children of Israel, he called the elders, he called the prophets, he called everyone.
Na Biblia inasema Josafati aliogopa,
The Bible says that Jehoshaphat was scared
sababu alijua hao watu wananimaliza naisha.
because he knew that this is the end of me.
Wakati walianza kuomba,
The moment they started praying, they prayed and prayed.
wakaomba, Roho Mtakatifu akashuka
The Holy Spirit came down.
na akaanza kusema kupitia kaka moja alikuwa pale naye tu maombi.
Now the Spirit started speaking through a particular man that was there.
Akasema, mfalme, nisikie kitu ambacho Mungu anasema.
He said, now King, listen to this that the Lord says.
Anasema hii vita hatutapigana kwa mapanga na mabunduki.
He said, we are not going to fight this battle with swords and guns.
Hatutapigana na mandege na mahelikopta, no.
That we are not going to use helicopters, no.
Mungu anasema tutayarishe tu kwaya, tutayarishe waimbaji.
The Lord says that we should prepare a choir, we should prepare singers.
Ile group ya praise and worship watasimama mbele,
That the group of praise and worship will stand at the front line.
alafu na jeshi watakuwa nyuma.
Now the army shall be behind them.
Ushagaona vya vile wapi?
Where have you ever seen such?
Eti korale itasimama mbele, ndio nyinyi mtakuwa premier ligne ya vita.
That the choir shall stand in front and they shall be at the front line of the battle.
Lakini sababu Mungu alikuwa amesema,
But because God had spoken,
Josafati akaandaa watu waimbaji.
Jehoshaphat prepared the singers.
Ingekuwa leo tungetayarisha mainstrument na podium pale na malight na mavitu yote.
If it was now, we would have prepared instruments and a podium and lights and everything.
Tunasema kwamba tuko na siku ya louange adoration.
And we say that today we have a day of just praise and worship.
Biblia inasema walipoanza kuimba,
The Bible says that when they started singing, that when they started praising, that when they started lifting God up,
walipoanza kusifu, walipoanza kuinua Bwana, Biblia inasema kule kwenye kambi ya maadui,
the Bible says that in the camp of the enemy, the camp of the enemy,
jeshi ya nchi tatu, Mungu akaingiza confusion katikati ya maadui.
that God brought confusion in the camp of the enemy.
Wakavurugana wao wenyewe, wakaanza kuchinjana, wakaanza kukatana na mapanga yao,
That they got disorganized and attacked each other. And then they started slaughtering each other. They started killing each other with their weapons.
silaha zao zikawageukia wenyewe, wakajiua na silaha zao.
Their own weapons. They used their own weapons to kill each other.
Shimo ambazo walichimba juu ya wana wa Israeli, lakini wenyewe waliangukia kwenye hizo shimo.
All the pits that they had dug for the children of Israel, they fell in those pits.
Sababu gani? Sifa inashusha presence ya Mungu. Ni silaha kubwa sana ya vita vyetu.
Why? Because praise brings down the presence of God. It is a big weapon in our battles.
Acha kupigana na maadui zako.
Stop fighting with your enemy.
Acha kuwajibia ovyo ovyo.
Stop replying them anyhow.
Wanakucheka, wanakutukana, naona tukana.
Even if they laugh at you and abuse you, do not abuse back.
Wakikutukana wewe mwambie Yesu unastahili.
When they insult you, say, Jesus, you're worthy.
Hata na wewe Yesu ulitukanwa pale msalaba.
And say, Jesus, you are also insulted on that cross.
Wanakucheka, unasema Yesu wewe ndio wa kwanza kukucheka.
When they laugh at you, say, oh, Jesus, they laughed at you.
Wewe ndio walikuonea Yesu.
It is you, they despise you as well.
Mimi ni nani? Unamrudishia sifa hizo, unamrudishia Yesu hizo sifa.
Say, who am I that I will not be despised? Give Jesus the glory.
Utaona tu huyo huyo aliyekuwa na kucheka, aliyekuwa na kupiga vita, atakuja kuuliza, anasema unakuwaga na dawa gani?
You will see that that very person that's been laughing at you, that that person that's been attacking you, they will start asking you now, which kind of medicine do you use?
Utamwambia dawa yangu ni sifa za Yesu Kristo.
And you will tell them that the only thing they use is the praise of Jesus.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Vita vyote
All battles.
Biblia, Paulo anasema vita vyetu sio vya damu na nyama.
Paul says that our battles are not of flesh and blood, but they are of the spirit.
Vita vyetu ni vya roho. Roho, we sifu tu Mungu, ataingilia vita vyako.
You praise God. He will come within your battle.
Sifa.